Ule utata ambao ulikuwa ukigubika wanasoka kutoka maeneo tofauti tofauti kuhusiana na maboresho yanayoendelea ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kuhusiana na wachezaji wa kigeni. Tunafahamu kabisa kuwa mpaka sasa watu mbalimbali wameweza kupunguzwa na wengine kuweza kuongezwa, akiwemo Chota Clatous Chama pamoja na Prince Mpumelelo Dube, lakini pia Duke Abuya naye yupo ndani ya kiwanja na Boka amekuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala, waziri wa kumwaga maji huyu. Mambo mengi yalikuwa yakizungumzwa zaidi kuhusiana na nafasi ambayo ilikuwa ikishikiliwa na Kennedy Musonda, na leo hii Mwana Steam TV tunakwenda kukata ule utata ya kwamba Kennedy Musonda huenda asiwe sehemu ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa baada ya kuonekana siku ya leo akijumuika na wachezaji wenzake katika gym ya mazoezi akiwa ameongozana na daktari wa mpira Khalid Aucho ambaye ameonyeshwa kufurahishwa sana na ujio wa Kennedy Musonda. Yaani ni kama vile Khalid Aucho alisema kuwa sitafurahi na sitafanya mazoezi kwa moyo nisipomuona mtoto wa Zambia huyu Kennedy Musonda. Kennedy Musonda anafika katika kambi ya mazoezi ya Dar es Salaam Young Africa na kuweza kukutana na Chota Clatous Chama, wanataniana na kuweza kuzungumza kidogo Kizambia, lakini pia anakwenda kukutana pamoja na Stephane Aziz Ki ambao wanaonyesha furaha iliyoje kuweza kumpokea Kennedy Musonda kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kuweza kuanza majukumu yao mapya. Nikukumbushe tu kwamba Dar es Salaam Young Africa bado inajiandaa na msimu mpya wa 2024 2025 katika kambi yao maarufu kabisa ya Avic Town, ambapo hapo wanajifua vile vilivyo kabisa kabla ya kuelekea nchini South Africa kwa ajili ya kwenda kucheza kombe lile la Toyota ambalo hapo watakwenda kukimenya na Kaizer Chiefs ya pale nchini Afrika ya Kusini. Lakini yote katika yote, tulikuwa tunataka tukujuze tu kuwa Kennedy Musonda bado yupo Dar es Salaam Young Africa. Tena malizia kwa kusema yupo sana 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 ndani ya viunga vya Dar es Salaam Young Africa. Lakini Khalid Aucho naye pia amekiwasha kwelikweli leo katika jimu ya mazoezi ya Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo mpaka hivi sasa bado uongozi wa Dar es Salaam Young Africa haujatujuza vilivyo kabisa kuwa Jean Baleke anakwenda kuchukua nafasi ya nani pale Dar es Salaam Young Africa, lakini mpaka sasa hakuna ambaye amemuona katika kambi ya mazoezi. Gift Fred huyu fullback kutokea taifa la Uganda bado hajaonekana katika viunga vya Avic Town akiwa anafanya mazoezi na wenzake, lakini Kennedy Musonda yupo ndani ya nyumba. Kennedy Musonda winga kupanda na kushuka, bado yuko sana Jangwani, bado yuko sana kwa wananchi. Lakini pia Khalid Aucho fundi daktari wa mpira, naye pia amempokea kwa bashasha kubwa zaidi, na wachezaji mbalimbali kumeonekana kufurahishwa sana na kurejea kwa Kennedy Musonda. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV. Nilikuwa najaribu kukujuza tu kile ambacho kinaendelea ndani ya kambi ya maandalizi ya Dar es Salaam Young Africa ambao wanajipanga na msimu ujao, ambao hawa ni mabingwa watetezi wa NBC Premier League, lakini mabingwa watetezi wa CRDB Federation Cup, ambapo kwa sasa wanalishikilia kombe hilo jipya na wao ndio mabingwa wa kombe hilo ambalo limekuwa jipya na wao wakaweza kulibeba, lakini kwa sasa wanajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Nini ambacho kitakwenda kuzalishwa ndani ya Dar es Salaam Young Africa? Mimi na wewe tufuatilie mpaka mwisho. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, asante.